Kwanza kabisa nashukuru kwa mwamko mkubwa ambao umetokea kwenye hatua hizi za Music Awards. Nashukuru vyombo vya habari kwa support ambao mmetupa kuhabarisha umma na wasanii kwa ujumla kuhusu tuzo hizi za muziki Tanzania. Tunatambua kwamba toka uzinduzi ulifanyika mwezi wa 4 mwanzoni, tuko sasa hivi kuna hatua mbili tofauti tulitangaza kwenu. Kikawaida sasa hivi tuko kwenye ile hatua ya submission ya kazi. Wasanii wanashauriwa au wanasukumwa kusubmit kazi zao ambazo zilifanyika kati ya tarehe 1 Januari 2023 mpaka Disemba 31 mwaka 2023. Tulitangaza hapa hapa BASATA kuanza kwa mfumo huo rasmi kwa kutumia tanzaniamusicawards.com, ambayo hiyo ndio mfumo ambao unatumika kuwasilisha kazi zao kwa kipindi hicho, na tulitangaza pia zile categories mbalimbali wanaweza kusababisha kazi zao. Nimesema kwamba mwamko umekuwa mkubwa na tunashukuru kwa hiyo, habari zimefika. Nafikiri ile nia yetu ya kuhuisha hizi tuzo mwaka huu ziwe moja kubwa barani Afrika, mchakato unaenda vizuri na mamia kusema kweli wameleta kazi zao. Hiyo kwa hiyo tunashukuru. Lakini ningependa kusema pia tunatambua kwamba katika hizi siku mbili za mwisho za wakati wa kusubmit kazi kumetokea na changamoto ya mtandao. Na hii changamoto sio tu Dar es Salaam au Tanzania, ni Afrika Mashariki nzima. Kutokana na hilo, ningependa kusema kwamba tumewasilisha sisi kama kamati tumewasilisha ombi rasmi kwa Baraza la Sanaa kuomba tutoe muda zaidi kidogo ili kuwe na nafasi ya wale ambao walipata changamoto ya kuingia waweze kuingia bila wasiwasi. Changamoto hii kwa taarifa tulizonazo itachukua bado siku 4-5 kukamilika. Kwa misingi hiyo na kutambua kwamba kuna umuhimu wa kazi zote kuingia kwenye system, tumekubaliana na Baraza la Sanaa kama kamati tuongeze muda wa watu kuweza kusubmit kazi zao mpaka saa 6 usiku siku ya Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 5. Tunatambua kwamba maybe kama Alhamisi hivi mchakato utakuwa umekamilika kabisa wa changamoto labda ningependa kusema ya mtandao. Kwa hiyo tunatoa nafasi zaidi watu walete kazi zao. Tukishafunga hapo basi sisi kama kamati na kushirikiana na BASATA vile vile bado tutaendelea na support. Kuna help desk ambayo iko hapa BASATA chini ya Mrisho na watu wake ambao watatoa pia msaada kwa wale ambao kama bado wana face changamoto kuja kuongea na BASATA na watapata usaidizi ili kuhakikisha kwamba kazi zao kwenye kila kipengele zinaingia bila wasiwasi wowote.